Ladies and gentlemen, your TV experience just got more real. This is Jalang'o with the Money. Let's make some cash and have loads of fun. Hosted by the super MC, super comedian Jalang'o.
Akon, P Square, Mr. Maybe, convict music. First of all, you're the type of woman that stays on my mind.
Ladies and gentlemen, I want to thank you so much from wherever you are joining us. It's a great evening again on KTN. This is Jalang'o with A, the only show that gives the youth of this country a chance to showcase their talent, their entrepreneurship skills, and all that they can be able to do. DJ Kamjo, let's do this. Let's do this, DJ Kamjo. Tafuta space yako, tafuta space yako. Let's do this. I'm telling you, we have a lot of fun here on Jalang'o with the Money. This is the show that makes sure that the youth of this country can showcase something different, something that people of this country never thought that they can be able to do. And showcasing their dance style. Put your hands together for the Revolutionists as we start this show. Twende kazi. Wapi makofi yao? Wapi makofi yao? Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. I'm telling you, that's the way we do it here on Jalang'o with the Money. Great talent going on all the time. We thank you so much. The Revolutionists. Kuja, kuja, kuja hapa mrembo. Hey, hey. Igwe. Thank you so much. Unaitwa nani?
Naitwa Lilo.
Anaitwa Lilo. Sema, sema ukorino na swaga. Ukorino na swaga. Wapi makofi ya the Revolutionists? Na pia walikuwa na DJ wao, DJ wao bado DJ wao. Yaani kumeendelea paka Wakorino wameamua ni kudi. Asante sana. Unaitwa DJ nani?
DJ Chege.
DJ Chege. DJ Chege. DJ Chege. We are ready to start this show. Hebu nione kadi yako kama ulipata kadi. Wacha nione kama ulipata kadi. Ndio tuanze kazi. Tuanze kazi, tuanze kazi. Tuanze kazi. Let me see if you got your card. Yes, you're starting the show. And the first segment of the show is called The Heat. A very quick fire segment where I give you 10,000 Kenya shillings and you defend it. Let's see who is ready to defend the money.
This is The Heat on Jalang'o with the Money.
Number 09, 09, 09, where are you? DJ Kamjo, DJ Kamjo, twende.
I need some cash money, nimesota, can you feel me?
Kula ngoma.
Ninataka pesa, pesa. Cash money, nimesota, can you feel me? Ninataka pesa.
Pull up, pull up, pull up, pull up. Karibu sana, keti hapa, keti hapa. Panda ukae vizuri na utulie sambamba, utulie sambamba. Ehe. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Grace Jogona.
Grace Jogona. Wapi makofi ya Grace Jogona? Grace Jogona. Mtaani ni wapi Grace Jogona?
Mtaani ni Ndenderu.
Ndenderu.
Yeah.
Ndenderu.
Uh-huh.
Kwa natia.
Kwega muno.
Nekwega muno.
Uh-huh.
Angalia ile kamera na usalimie watu wa Ndenderu.
Watu wa Ndenderu na wasalimu wote.
Na kama watu wa Ndenderu wamesalimika, this is a chance for you to now take money home. Nisaidieni kuhesabu basi. Asante sana. Asante sana. Umewahi shika shilingi 10,000 kwa mkono? Eh?
Hapana.
Haujawahi shika?
Eh.
Leo umeshika, si ndio?
Eh.
Haya, very good, very good. Sasa ni time ya kudefend. Uko tayari kwa maswali?
Eh.
Nataka kuuliza maswali rahisi sana. Umesikia? Red ni nyekundu. Red ni nyekundu, si ndio? Blue ni
Samawati.
Samawati. Weka 1000 kwa mkono. Wacha kutetemeka, wacha kutetemeka. Unaponoa kisu, unaponoa kisu, unaongeza nini kwa kisu? Unaongeza nini?
Makali.
Makali. Weka 1000 Kenya shilling kwa mkono. 2000 Kenya shillings ni yako. Are you ready?
Eh.
Are you ready? We go on.
Yes.
What is the full word, the full meaning of the word ATM?
ATM.
ATM. ATM. Let a thou. Asante sana. Asante sana. Are you ready? Are you ready? Tunaendelea. Pesa gani imeanguka? Unatetemeka sana. Tuendelee, si ndio? Who led the Israelites to the promised land?
To the promised land.
To the promised land.
Joshua.
Joshua, round of applause for him. Thank you so much. Tuendelee ama tusiendelee? Maswali rahisi sana. Who is the women rep Nairobi County?
Rachel Shebesh.
Rachel Shebesh, wapi makofi yake? Thank you so much. Ongeza kwa mkono. On KTN on Thursday and Wednesday, you see JKL Live. What does it mean? JKL Live as the hashtag. JK Live. JK Live on KTN every Wednesday and Thursday. JK Live. It's called Jeff Koinange. Ay.
Mama Onyango ako na watoto wawili, mmoja anaitwa Mary, mwingine anaitwa nani?
Onyango.
Nani? Sema. Sema. Sema.
Onyango.
Onyango. Weka sawa kwa mfuko. How many more questions? How many more questions?
2.
Which is the longest river in Africa? Shh. Which is the longest river in Africa?
In Africa.
Yes.
River Nile.
River Nile. Wapi makofi yake? Wapi makofi yake? Bas. Thank you so much. Umebaki na swali moja rahisi. Which is the smallest country in the world? Which is the smallest country in the world?
Djibouti.
No, that is in Africa. I'm giving you a chance. Nani ata answer pewe hii pesa? Nataka dem moja. Dem moja. Unaitwa nani?
Naitwa Rose.
Rose kutoka wapi?
Kabete.
Kutoka Kabete. Songa hapa kando yangu. Which is the smallest world, the smallest country in the world?
In West Africa, ama?
In the world.
In the world, I think it's Togo.
No, Togo. No. It's over, it's over, it's over. And the smallest country in the world is? And the smallest country in the world is called the Vatican. Thank you so much. We appreciate you. Wapi makofi yake? Thank you so much. She walks away with 5,000 Kenya shillings. Na watu wa Ndenderu. Unaambia waje watu wa Ndenderu?
Ai, watu wa Ndenderu mwe mnakuja Jalang'o with the money.
Asanteni sana. Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? We will be right back with the street money, a chance to anyone in the street to take part of quick challenges, quick dares, so that you can make your quick money. This is Jalang'o with A.
This is Street Money on Jalang'o with the Money. It's Street Money. It's Street Money. Quick challenges, quick cash. Quick dares, easy money.
Niko Eastleigh leo, nataka kupatia watu wa Eastleigh pesa. Nataka kuona watu, nimepika nyama kubwa sana. Na unajua kawaida nyama inaendaga na ugali na nini? Na kachumbari. Sasa nataka tutengenezee kachumbari hapa, alafu ikishaisha twende tukule nyama. Kipindi ni Jalang'o with the Money, segment iite Street Money, na mimi ni wenyu Man Ndoch. Wacha tuone kama kuna mtu ataweza kukatakata vitunguu hapa bila kutoa machozi. Dadi, uko tayari? Tray yako ndio hiyo. Nani mwingine? Wewe uko tayari brother? Haya. Haya, vitunguu zako ndio hizo na zako ndio hizo. Haya, pole pole. Nataka mtu aangalie kitunguu akikataka. Ule ambaye atamaliza bila kutoa machozi anapata elfu zake ngapi? Twende kazi.
Mara hiyo hiyo hiyo. Twende. Twende Modise. Twende Modise. Modise. Faster. Faster. Mkorada. Mkorada. Faster.
Na uangalie kitunguu kikatakata. Wacha kulia. Wanafanya kama mtoto. Iko sawa? Katakata vitunguu. Katakata vitunguu. Vitunguu ni pole pole.
Kata mzuri wewe.
Vitunguu ni pole pole. Wewe. Vitunguu.
Wewe hizi ni zako wewe.
Wewe. Modise, vitunguu ni pole pole. Kwani machozi yenu iko wapi?
Nimemaliza, ona nalia, analia. Nimemaliza mzee. Nimemaliza mzee. Niko sawa. Na huyu amelia. Sijalia. Mimi niko sawa.
Haya, mimi naona Huyu jamaa hajatoa machozi, si ndio?
Ndio kabisa.
Ametoa machozi, tuangalie tu.
Huyu amelia.
Ametoa machozi.
Hakuna.
Wacha tu, oh, huyu analilia ndani. Haya, Modise pia hajatoa machozi, si ndio? Hao watu wamepelekana vizuri. Kwa hivyo wacha Modise kule thao yake na huyu jamaa kule thao yake, si ndio? Haya, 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 haya. Malize leo. Mumeona wanaume. Mimi na huyu jamaa na huyu ni wanau. Tumekata vitunguu na hatujalia, si ndio?
Wewe umelia, wewe umelia. Wewe umelia.
Kipindi angalia hapa tuseme kipindi ni Jalang'o with the Money.
Kipindi ni Jalang'o with the Money.
Modise twende. Hapa ndio hii.
Kipindi
Kipindi ni gani Modise?
Jalang'o the money.
Haya, na segment inaitwa Street Money. Sema street money.
Street money.
Street money pale.
Street money.
Street money.
Street money.
Kipindi ni Jalang'o with the Money.
Street Jalang'o with the money. Street money.
Haya, wacha tuendelee tuone kama watu wa hiyo mtaa ya chini watalia, si ndio? Lakini sisi hatulii, si ndio? Hatutatoa machozi, hatutatoa machozi, hatutatoa machozi.
This is Jalang'o with the Money. This is Jalang'o with the Money.
And we are back, we are back, we are back. Thank you so much. Watu kwa street wanapatiwa pesa inawashinda kutumia ma challenges rahisi rahisi hawawezi. But now this next part is called Entrepreneur of the Week, a chance for the youths here to come here on stage and showcase and share with us what they can do when given money. That is all that they've been looking for. Wanasemaga tu, mimi tu nikipata tu kakitu tu namna hii. Nikipata kakitu namna hii. Let's see who gets on stage. Twende kazi.
Entrepreneur of the Week on Jalang'o with the Money.
Number 20. Number 20, where are you? Number 20, pata kiti. Koroga, koroga tena. Let's see who else is coming up. Number 54. Number 54. Karibu sana. Hey, hey. Sema tights. Wacha tuone ni nani mwingine anaingia. 16, number 16, where are you? Number 16. Ah, karibu sana. Asante sana, asante sana. Unaitwa nani? Kwa sauti niambie unaitwa nani, unatoka wapi?
Naitwa Sharon, nimetoka Nakuru.
Sharon kutoka Nakuru. Nakuru pande gani? Shabe, Langas ama wapi?
Kiti.
Kiti ya wapi? Makofi ya watu wa Nakuru. Patia huyu pia microphone tupate kumjua. Unaitwa nani?
Naitwa Riki.
Riki kutoka wapi?
Kangemi.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Karo.
Karo kutoka wapi?
Nyeri.
Kutoka Nyeri, watu wa Nyeri. Thank you so much for coming. This segment is very simple. A chance for these youth to share with us what they can do. Kwa sababu mayouth wa Kenya wana uwezo, si ndio? Tuna uwezo, si ndio? Twende kazi. Nikikupatia 100,000 Kenya shillings leo, pap kwa mkono, msichana wa Nyeri, najua huko nyumbani kila kitu ni biashara, utafanya nayo nini?
Mimi naweza anzisha duka ya dairy.
Duka ya dairy.
Niwe nikitengeneza yogurt. The reason being, unaona like most of the supermarket unapata yogurt is expensive na like ukikunywa maziwa kikombe moja, you don't need to eat. Hapo una save pesa. Like nitakuwa nikiuza paka a cup 30 bob. And in that, like you don't need to eat anything. You see, while you in town, ukikuwa na 100 huwezi kula, it's expensive. But while you have that glass of yogurt, 30 bob, you don't need to eat anything.
Wapi makofi ya msichana wetu? Thank you. Thank you. Thank you so much. Wacha tusikie. Riki, ni kujichocha ndio zako hapa.
Yeah. Kujichocha ndio zangu.
100,000 kwa mkono. Pap!
Aha.
Kabla uende ununue mafuta ya kukaranga nywele.
Sema wewe ukaa kwa saluni unakarangiwa nywele mtaani tu.
Anakarangia tu mtaa.
Hebu sasa utaenda kukaranga nywele ama utafanyia nao nini 100,000?
100,000 Kangemi mzima hakuna boutique ya viatu.
Ehe. Ehe.
So naanzisha boutique.
Ehe.
Nauzia wasee viatu very cheap.
Waze waze. Ehe. Sasa tumebaki na mrembo hapa Sharon. Watu wa Nakuru wanakuona, wanakusikiza, wanataka kujua 100,000 Kenya shillings in your hands today. Pap, utafanyia nao nini kwa sauti?
Okay, 'cause currently bado mi ni student, juu tunasoma kwa campuses kuna vitu mingi kaa kuprint assignments. Kwa school environments mingi printers hazipatikani sana, so like itakuwa naweza nunua printers nifungue printing services yangu, nikuwe na printisha hizo vitu nauzia the students.
Wow. Wapi makofi? Watu wajaenda campus nimesikia wakilalamika hata wajui kuprint assignment ni nini. Jikaze tu, jikaze tu. Sisemi ati haujaenda campus lakini ni sawa. Ladies and gentlemen, tumesikia story ya msichana kutoka Nyeri, anasema yake itakuwa immediately afungue dairy yogurt pale 30 bob, ukunywe kikombe moja ushibe. Watu wangapi wanasema 5000 niende msichana? 5000 ni nini? Mukasikia Riki hapa anasema mae. Mukasikia Sharon hapa pia akasema mambo kuna shida, si ndio? Riki na Sharon hapa. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Wacha huyu aende akakunywe yogurt kwanza. Wapi pesa? Endaga ukikunywa yogurt. Riki, songa hapa. Riki kaa hapa. Sharon, songa hapa. Kaa hapo. Hii kiti ya yogurt irudi hapa. Mumesikia sambamba. Riki amesema yake Kangemi mzima kuna botiki ya via. So itakuwa anaenda kubai manjumu wapi? Gikosh nini nini ama zingine mpya analeta mtaani, marangi nini, mademu wanga, maboi wanga. Tukasikia story ya mrembo hapa anasema akipata 100,000 kitu ya kwanza ni kununua printer, alafu ananunua rim ya makaratasi, alafu mara hiyo hiyo anaanza kuprint. Sasa tuko na story mbili, si ndio? Watu wangapi wanasema Riki afungue botiki? Aya. Watu wangapi wanasema Sharon hapa? For the first time, I want to give a very solemnic judgment here. For the first time, the two will share the 5,000. 2 5, 2 5. Si ndio? Both their ideas is working. Si ndio? Alafu ni Sharon ndiye atagawia Riki. Hii ukangemi yako. Niko na 6,000. Wacha wakule tatu tatu. Thank you so much. Thank you so much. That is what we are talking about here. My youth wanapatiana ma chance na kufanya ma business idea. All they're waiting for is a chance for you there back at home to give them an opportunity and they will be flying. And now we move straight to the street on the fastest spender. Tunakupatia 10,000 uspend in 5 minutes. Juzi wengine ice cream inaanguka nini na ananunua sufuria, mwingine huu ananunua malenge. Na watu tafadhali, huko ukiona watu fastest spender, usiwe unaongeza bei ya kila kitu juu. Kama kateni ni 300, iwe 300 hata hiyo siku. Let's see what somebody was able to do with 10,000 in 5 minutes. Twende kazi.
The fastest spender on Jalang'o with the Money.
Leo tumekuja Eastleigh. Leo tunataka kuona watu wa Eastleigh kama wataweza kutumia 10,000 kwa dakika ngapi?
5 minutes.
Kwa dakika 5.
Walikuwa wanatuambia oh, mnatupeleka wapi, mnatupeleka wapi? Leo ni Eastleigh. Huko juu mama amenibakishia 200. Nikasema haidhuru. Hapa sitaki mtu anibakishie 200, mnibakishie hata kaa ni 500,000 hata mimi nipate kitu ya kukula, si ndio? Kipindi ni Jalang'o with the Money na segment ni Fastest Spender. Nataka kuona ule mtu ambaye atatumia 10,000 kwa dakika ngapi? Mzee, kwani uko tayari? Haya, nani uko tayari? Mama uko tayari? Usiogope, njoo. Ah! Asalamu alaikum. Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Hata haelewi hizo. Mama, sasa mimi nataka kupatia hii pesa. Hii pesa yote ni yako, shika. Hesabu. 1, 2, 3. Sasa hiyo pesa ni yako. Nataka uitumie hapa. Unaona kuanzia hii kikingi hapa, unaona hii stairs hii. Uende mpaka ufike wapi? Ufike pale kwa hiyo mwisho ya hiyo building. Haya, kazi kwako. Haya. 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 Yeah. Okay. Wakati unayoyoma.
Samahani, hiyo sitaki.
Haya, pesa ngapi hiyo?
Hiyo ni 900.
Haya, mpe 900. Haya. Mpe change twende. Haya, leso ni yako mama. Hii ni leso pia. Kitu ni moja moja. Haya, twende zetu. Haya. Nani mwingine? Wapi tena? Haya, mama tunaendelea. Dakika zinayoyoma. Dakika zinayoyoma. Bado dakika 2 na nusu.
Nunua suti ya 5,000 bana.
Kuja ununue pale.
Patie 5,000 akuuzie suti.
Haya, haya. Dakika bado 2. Oi.
Nunua suti hapa bana.
Haya.
Hiyo hiyo ni rahisi bana.
Haya, toa hiyo.
Vipi bana?
Haya, nani anauza hii? Haya, pesa ngapi? Haya, 200. Mpe change. Dakika bado 1.5 sasa.
Ni advertisement tu.
Dakika ni 1.5. Oi.
1.5 njoo huku.
Haya.
Kuna suti hapa bana.
Haya, dakika sasa inayoyoma. Dakika naona inayoyoma. Dakika bado 1 sasa. Haya, haya, naambiwa juu kuna vitu zako. Kitu ni moja moja. Pesa ngapi? Haya, sekunde zimebaki 30. Haya. Kitu ni moja moja. Kitu ni moja moja. Sekunde zimebaki 15. Haya. Haya. Sekunde zimebaki 5, 4, 3, 2, 1. Kwisha. Kwisha maneno. Kwisha maneno. Nataka tufanye hesabu yako. Mama tulimpatia elfu ngapi? Mama tulimpatia elfu ngapi? 10, si ndio? Haya, tufanye hesabu yako. Haya, wapi shopping yako? Hiyo ni pesa ngapi? 400. Haya, 400 plus hiyo ni 400, 400 plus haya 800 plus nini ingine? Eh? Ni hivyo tu. Eastleigh.
Usilie.
Ukilia
Unaliwa.
Huyu mama, huyu msichana, hoja niache kuleta hata ni kasichana. Haka kasichana tulikapatia elfu ngapi? 10,000. Na kwa dakika 5 ameweza kutumia 1,600. Na nilimpatia elfu ngapi? Kwa hivyo hapo utoe 10,000 ufanye minus 10,000. Nataka unipe change yangu ya 8,400. Sasa 1 2 3 4 5 6 7. Oh, tunangojea change 8. Sawa, 8 na 400, si ndio?
Mama amenirudishia chenji yangu ya 8,400. Sasa mama, enda ujifunge leso, enda ujifunge leso, vaa tight zako, hizo ni zako, si ndio? Nani mimi hii change ni ya nani? Kipindi inaitwa Jalang'o with the Money. Sema pale Jalang'o with the Money. Na useme uambie umetumia 1,400 peke yake. Na segment inaitwa Fastest Spender. Fanya sema Fastest Spender. Katika kipindi Jalang'o with the Money, mimi ni wenyu Mandoch na sasa natoka Eastleigh. Kaa macho. Twende kazi.
This is Jalang'o with the Money. This is Jalang'o with the Money.
One of the people who've been watching this show closely is a lady who is an entrepreneur, and she just wanted to share with us something very quickly, an idea in a book that she has written called Get Rich. Wapi makofi ya Leah Karimi. Thank you so much, Leah Karimi. Karibu kabisa, karibu, karibu. Habari, Leah.
Nzuri sana.
I read this book.
Okay.
I got a chance to read it, and I said, you will come and share with these young people just a bit of what this book is about and what they are able to do and what your advice generally will be to them.
All right. Yes. Okay. Yes.
Just look at that camera and talk to them.
Everybody has a story. This book is about my story. I started young as a businesswoman, multi-level marketing, which made me to what I was. And then now, after all the experience I gained, I made so many mistakes here and there. And I wanted to share with everybody so that they don't make the same mistakes I made, especially with money. The first thing I wrote, I started as a freelance writer for the Standard newspapers. And afterwards, after some years, I wanted to be more than a freelance writer. I became an author and I published this book, where we've sold more than 8,000 copies. Every day we are selling. And after that, also people want to know more than this. So I'm also doing coaching. And also people want to know how they can write, because I believe everybody has a story. There's no limit.
What is your one advice that these people can go home with on entrepreneurship or on how to get rich?
Yes. Just maximize on your potential.
It's on your potential.
Just find out what you're passionate about and maximize on it. And social media is really helping nowadays.
All right.
I sell so many of my books on the social media.
All right.
Find an identity, sell it.
What's your name on Facebook?
Leah Karimi.
Leah Karimi.
Yes.
You can get this book from Leah Karimi from her Facebook page. It's called Get Rich by Making the Most of Your Money.
Yes.
And the most of your money, according to her, is what you can do, what your potential is.
Yes.
Wapi makofi yake.
Thank you.
Thank you so much for being here with us.
Thank you.
We appreciate you. Thank you. Thank you so much. And that's where we move to the next platform here. And the next segment in this show is called Next on Stage.
This is Next on Stage on Jalang'o with the Money. Show us your talent.
Unaitwa nani?
Maureen.
Maureen. Maureen, eh?
They call me Darin, the dancehall queen.
Darin. The dancehall queen. Hey. Darin, the dancehall queen.
Yes.
Hey, Yaga. So what do you do? Do you sing dancehall? Do you dance to dancehall? Or what do you do?
No, I started singing, just finished my Form 4 last year. And I met someone and I was rapping, yes, somebody akanishow, you can make it. And I've recorded the song. It's not ni demo, but it's really awesome.
It's awesome. Watch DJ Kamjo.
Yes.
DJ Kamjo. DJ Kamjo. Kama bado ana set. Hebu tupatie freestyle to freestyle.
Girls, them a couple up and champagne a bubble up. Turn up the skin, me a bubble up. Me a go and bubble up. Get a girl, I show them off bubble pam party. Come party. This a dancehall party. Happy time, a summertime, a new time done.
Hey.
No off. Time party, we na go tom. Some of them are raving. A whole of them are waving. Wine to the cheer, to the cheer. So me say the stars, them love it. Hear them ballot, ballot.
Pulo, DJ Kamjo. DJ Kamjo.
Selector, Darin me I say. Pump up the music in other place. Everybody got a space, move to the PS. Move, move. Selector, Darin me I say. Pump up the music in other place. Everybody get a space, move to the PS. Move. That's them love it. Hear them ballot, ballot.
Selector, Darin me I say, pump up the music in the place.
Pulo!
Everybody take a space, move to the place.
That's Igwe. That's what we are talking about. Darine here. Darine here showcased us what she can be able to do. She is all you other lady artists out there. Watch out, Darine is coming. Have you shot the video?
No.
Jalang'o with the Money will shoot for you the video. Thank you so much. All right. Thank you so much. Eh? And ladies and gentlemen, talking about talent and everything. And today, next on stage, all the way from Uganda, we have a guy who sings also. His name is Shamir. Wapi makofi ya Shamir? Sema baba.
Jendi.
Ogamba chi?
Jendi.
Ogamba chi?
Jendi.
Ogamba chi?
Jendi.
Bogolobi.
Wachana na hizo. Hiyo si Kiganda basi tena.
Niambie mtu wangu, habari ya Uganda?
Niko fiti sana. Sio mbaya.
Umevuka border.
Nimevuka boda.
What do you do? What's your talent, bro?
My talent is I'm a singer and a performer.
You're a singer and a performer.
Yeah.
Are you ready to show us what you have?
Very ready.
Take the stage.
All right. Yeah, this one goes out to all the young talents out there, to all the children's. Bado ni katoto, bado ni katoto we, katoto kadogo kawache kasome kaende shule. Bado ni katoto, bado ni katoto we, katoto kadogo kawache kasome kaende shule. Mamake nyumbani anadhani kako shule. Hey, anadhani kako shule, yani kanasoma. Ai. Na wewe baba mkubwa wewe, hauna aibu wewe, una watoto nyumbani, mbona unaribu wa wengine, una heshima mtaani, mbona ujiheshimu mwenyewe? Katoto ka miaka 16, unafanya nini na yeye? Watoto kamezaliwa juzi juzi tu. Katoto kamelelewa pa juzi juzi tu.
Twende hapa sasa. Twende hapa. Twende hapa sasa. Aha.
Bado ni katoto, bado ni katoto we, katoto kadogo kawache kasome kaende shule.
Hey.
Hey,
Pulo! Pulo, pulo, pulo. Shamir, thank you so much.
what's up? All right, my nigga.
Kwa wale wase bado wanataka kuwa ma-artist hapa, unawaambia nini?
Nawaambia mazee, usi lose bidii. Ni moral, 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 usi give up.
Ehe. Moral, moral. Wapi makofi? Let's appreciate Shamir all the way from Uganda.
All right. All right.
Thank you so much.
All right.
We are watching. This is the home of talent, the place that also gives you the chance to meet your celebrities. Are you ready? Are you ready? We are doing an all-girls show today, and put your hands together for the beautiful Avril.
Naangalia angani, mawingu yamejaa. Looks like a rain is coming. Natamani uwe nyumbani, wrapped up in my arms. I reminisce my baby, juu yako, like how you smile, like how you say my name. It's just your voice I long to hear. I love how you smell.
Thank you so much.
I love how we.
Pula, pula, pula.
Ay, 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 ay.
Mafans wa Avril wako wapi hapa?
Wapi?
Hey, hey, hey. These people are so happy.
Asanteni.
Wamefurahia sana umekuja.
Thank you so much for having me. Niaje Jalas.
Thank you so much.
Habari ya siku mob?
Tuko poa kabisa.
Ah, sawa sawa.
Tuko poa kabisa.
Ajab.
Let me tell you something. It's been how many years in the industry now?
Wow, from when I was in university second year, na saizi na nili graduate 2010.
You can imagine.
So you can imagine how many years that is. About 6, 7 years?
6, 7 years.
Yes.
And did you just immediately get into the industry alafu one day wakastukia Avril ndio huyu?
No. Celebrity overnight, eh?
Ehe.
No, haiku happen hivyo mazee.
What does it take?
It takes quite a lot, especially being a female artist in the industry. Yes, kuna challenges mob, but challenges ndo zinakupatia hiyo motisha ya kufanya chenye unataka kufanya. So for me, when I started at uni, ilikuwa Unaenda gig fulani unasema, "Mazee, ni aje, mi ni msanii, nataka kuimba, tafadhali nipatie chance ya kwenda kuimba."
Unajiintroduce. Hey. Mimi nikikuwa actor nilikuwa na come na perform alafu nasalimiwa. We ni mkali sana.
Hata mimi nilikuwa nasalimu, naambia, "We ni mkali sana," sawa?
Unaomba nado?
Baadaye
Hey.
time ka hiyo, by the way, huko unafikiria hata story ya do. Ilikuwa ulikuwa unafanya kwa sababu ya passion na mahali ulikuwa unajua unataka kuenda. So basically ilikuwa najua mahali nataka kukua na nitafika.
Okay. I want you to talk to the ladies.
True. To the ladies.
To the ladies who are here. Most of them look up to you.
First and Yes.
Most of them know that they want to be the next Avril. Like, where's Darin? Where's the beautiful Darin? Umesikia rap ya udem? Ukiwa huko nyuma, Darin, hebu come ukutane na Avril wewe.
Njoo. Ah, the dance hall queen, eh?
The dancehall queen, the dancehall queen.
Nimekusikia.
Hebu patia Avril mamistari mbili tatu hivi.
Yo me shoe swaggery fix me nimdop the dance queen, sijui kama boy mtokop, 'cause I'm that one super gorgeous lady nikistep Paris side. Niaje my shoe, baby.
Ajab, ajab, ajab.
She's just starting. And apart from her, we have other beautiful ladies here.
Yeah. Yeah, yes, I can see you.
And what advice would you just give the beautiful young girls here?
Wow. I'm always asked this question about advice to young people. But one thing that I have to mention and something that you should always put at the back of your mind is, where do you want to be? Okay? Kuna kitu mimi naamini, eh? Kila kitu yenye unaweka hapa kwa akili, eh? Haijalishi kama uko wapi, haijalishi chenye una go through, kuna milango tu hufunguka kimiraculously. Just as long as uko focused na unajua chenye unataka kufanya. There's something I live by. Huwa inasema, you are 5 people away from the person that you want to meet. Kama unataka kumeet Obama leo, You're 5 people away from Obama. Kama unataka kumeet Uhuru Kenyatta kesho, you're 5 people away from Uhuru Kenyatta. Kama unataka kumeet
Wanasema kama unataka kumeet baba, you are five people.
uko 5 people away from that person. Kwa nini?
So what
Ukitaka, it will happen.
you get?
At the end of the day, we forget that we are human beings na tulicreatiwa, si ndio?
Ndio.
Mungu akona each and every single person's destination. You might not know it, but it will happen if you want it to happen.
Thank you so much. Aya.
Sawa? Sawa?
Shika mkono ya mtu wako kando yako. Beba juu kama kawaida. Repeat after me. I don't care where I was born.
I don't care where I was born.
I was born in the ghetto.
I was born in the ghetto.
I will not die in the ghetto.
I won't die in the ghetto.
And at that point is where we finish our show this evening. It's been an awesome episode of Jalang'o with the Money and singing her monster hit, Kitu Kimoja. Put your hands together for Avril. Let's do this.
Let me see you put your hands up. Let me see you put your hands up. Then kunja ngumi too. Kunja ngumi too. All the way to the back. Let's go. I wish you'd see how pretty I look in the shoes that you bought for me. Kuna matime na tamani ungeona how happy you make me. Oh, haijalishi kuwa haunioni, ninachothamini ni ma. Let me hear everybody sing. Mimi na wewe sioni haya. Mimi na wewe sioni haya. Mimi na wewe. Oh.
Mimi na wewe